Kuonekana kwenye baadhi ya ving'amuzi hapa nchini? Je, serikali haioni kwa kufanya hivyo imewanyima wananchi fursa ya kujua mambo yanayoendelea kwenye taifa lao? Na je, ni lini serikali itatoa muafaka wa jambo hili? Swali hili linatolewa majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Stanislaus Shing'oma Mabula, mbunge wa Nyamagana, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. A. Serikali inatambua umuhimu wa wananchi kupata fursa ya kujua mambo yanayoendelea kwenye taifa. Kwa misingi hiyo, imetoa leseni zenye masharti tofauti ikiwemo leseni ya public, yani utangazaji wa umma ambapo matangazo huruhusiwa kurushwa kwa watoa huduma wenye must carry. Hivi sasa matangazo ya umma ni TBC1 na TBC3 maarufu kama Safari Channel. Aidha, makampuni yanayomiliki visimbusi au ving'amuzi vya DSTV, Zuku na Azam hayakustahili kutoa huduma ya kubeba channel za ndani zisizolipiwa, yani free to air local channels, kutokana na masharti ya leseni zao. Utoaji wa huduma za maudhui kupitia visimbusi vyao uko kwenye mfumo wa kukidhi soko la kimataifa na maudhui yake kuwa ya kulipia. Masharti ya leseni hizo na mfumo mzima wa miundombinu ya utangazaji husika yamelenga soko la kimataifa na hutofautiana na masharti ya leseni za watoa huduma za maudhui ya ndani ya nchi. Kuruhusu chaneli za ndani kuonyeshwa kwa kutumia leseni za matangazo ya kimataifa kutazifanya free to air local channels kuwa za kulipia badala ya kuonekana bure. B. Serikali kupitia TCRA imefanya jitihada ikiwa ni pamoja na kukaribisha maombi ya leseni ya kubeba maudhui ya chaneli za ndani, yani multiplexer operators, kutoka kwa wanaohitaji kutoa huduma yakiwemo makampuni ya Azam, DSTV na Zuku ili yaweze kupata leseni stahiki na kuweza kutoa huduma za kubeba au kuonesha maudhui ya ndani kupitia visimbusi vyao. Kwa sasa TCRA inashughulikia maombi yaliyopokelewa ili iweze kushauri kuhusu utoaji wa leseni stahiki.
Mheshimiwa Shangazi, swali la nyongeza. Mheshimiwa Sophia.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu ya serikali, lakini na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa kwa mujibu wa katiba ibara ya 18D haki ya kupata taarifa ni haki ya msingi kabisa na imetajwa kwenye katiba. Na Tanzania sio kisiwa, kwa maana kwamba tunatakiwa na sisi mambo yetu yafahamike kimataifa. Je, serikali haioni kwamba kuzizuia haswa Azam kuonyesha matangazo haya ni kunyima fursa ya habari za ndani kujulikana kimataifa? Lakini kwenye B, lazima kuwa wazalendo ni kupenda vya nyumbani, na hawa hawa Azam tumeona wakifanya kazi kubwa sana ya kuelimisha taifa na kutoa taarifa mbalimbali za kijamii, na mara nyingi hata matangazo ya live ya Mheshimiwa Rais yanaonekana kupitia Azam. Sasa serikali ina mkakati gani mahususi wa kuangalia hizi sheria na kanuni ili kuweza kuruhusu Azam TV iweze kuruka ndani na kuweza kuonekana katika ving'amuzi hivi, tupate taarifa za channel zote za ndani zionekane katika Azam TV?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Rashid Shangazi kama ifuatavyo. Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza sana kwa kuwa amekuwa ni mmoja kati ya wadau wa tasnia ya habari kwa jinsi anavyofuatilia masuala haya ya visimbusi au ving'amuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kujibu maswali yake mawili ni kwamba ni kweli tunakiri kwamba kila Mtanzania anayo haki ya kupata habari, na ndio maana kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania tulitengeneza utaratibu wa kutoa leseni za aina mbalimbali kwa watoa huduma za matangazo kuweza kuapply. Watu wa Star Times, Ting na Continental waliapply leseni ambazo zinawawezesha kuonyesha free to air channels, lakini Azam, Zuku na wengine waliapply leseni ambazo zinawaruhusu kuonyesha matangazo kwa njia ya kulipia. Kwa hiyo kama serikali tuliwaambia kabisa madhara au faida Ya kuchukua leseni za aina hiyo ambazo hata gharama ya ulipiaji kwa mwaka ni tofauti. Azam waliamua kuchukua ile ya kimataifa kwa sababu walitaka mtu anayetaka kuona habari kupitia Azam aweze kulipia. Kitendo cha wao kuanza kuonyesha channels za free to air, zile ambazo zinamruhusu mwananchi yoyote hata kama hela imeisha kwenye kingamuzi aone, haikuwa ni sehemu ya masharti ya leseni yake. Lakini hata hivyo, kwa swali lake la pili, ni muondoe wasiwasi. Kati ya watu walio apply leseni za kuonyesha na free to air channel, Azam wapo, na ni muondoe wasiwasi kwamba jana wamepokea hiyo leseni na wametuhakikishia kama serikali kwamba ndani ya miezi 7 watakuwa wameshajenga DDT eneo lote la nchi yetu kwa ajili ya kurusha hizo channel za bure.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi ya swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, TCRA imeruhusu TBC kama TV ya taifa kuonekana kwenye ving'amuzi vyote. Lakini TCRA inaisimamia vipi TBC kuweza kuonyesha habari kwa uhakika na bila upendeleo kwa vyama vyote na kwa wananchi wote? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Waziri alikuwa anataka kujibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mhandisi kwa majibu mazuri sana aliyotoa kwa maswali aliyoulizwa. Lakini kwa swali la nyongeza, Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda niseme tu kwamba TBC kama vituo vyote vya kitaifa duniani vina hadhi ya must carry ambayo kila kisimbuzi lazima kibebe. Kwa hiyo sio kitu cha Tanzania tu, kipo duniani kote. Lakini la pili, Mheshimiwa, hili ni suala la maudhui. Suala la maudhui upande wa TBC ni wazi. Kama una maudhui yako, tafadhali peleka TBC. Hakuna upendeleo wowote unaofanyika. Wewe kama unaamini ni upendeleo, ni shauri yako, lakini leta maudhui yako yaonyeshwe. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikusisitizie, kama kuna mtu hapa na wasiwasi, maana wengi wanaongea hawajawahi hata kupeleka maudhui, nileteeni mimi kama hayo maudhui yataonyeshwa. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Shally Raymond.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa njema ni vyema zikawa na sauti. Leo asubuhi kuanzia saa 12 TBC haikuwa na sauti kabisa, na hakuna namba yoyote iliyokuwa inaonyesha pale tupige kwa dharura wale ambao tuna ving'amuzi vya Azam TV. Je, Mheshimiwa Waziri anatuambia nini? Na wakati walipokuja kurudi kutupatia sauti saa 1:10 hawaku apologize?
Mheshimiwa Waziri, majibu ya swali hilo la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa, hata mimi mwenyewe nimeona hiyo hitilafu ikitokea leo, lakini sio leo tu, imekuwa ikitokea mara kwa mara kwa sababu TBC Radio, TBC Television ya Taifa sasa hivi iko katika programu ya mageuzi makubwa sana kiteknolojia. Ndio maana muonekano wa TBC sasa hivi